Naam, unayemwona hapo ni King Cobra ambaye ni mwanachama kabisa na kiongozi wa chama ambaye anashirikiana na Pastor Ezekiel. Ona anavyokula bata katika jengo lake ambalo liko South Africa. Ni nyumba yake ambayo inaimiliki yeye pamoja, anaishi yeye pamoja na mke wake pamoja na watoto wake. Jamani, ni tajiri mkubwa, amefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu amekubali kumtii Lucifer. Amechagua upande wa kutoa kafara, amechagua upande wa kumtii shetani, ndio maana anapata utajiri mkubwa. Ona nyumba anayoishi jamani, ni nyumba la kifahari sana ambalo hapa South Africa naona lina thamani kubwa sana. Ni jumba la mabilioni ya fedha ambaye anakula bata huyu mtoto jamani, aisee, ni mtoto wa Lucifer kabisa. Huyu ndio mwanachama ambaye ameshirikiana na Pastor Ezekiel ambaye pia amemuunganisha Pastor Ezekiel katika chama. Huyu ndio amemuunganisha Pastor Ezekiel.
Ukubali kupitia hakuna anaweza
Kwa hiyo wana miujiza Pastor Ezekiel na uchawi ambao wanaofanya ni nguvu ambayo imetoka kwa King Cobra. Anakula bata katika nyumba yake kubwa ambayo anaimiliki hapa South Africa.
Labda
Hapa ndo nyumba kubwa ambayo anaimiliki kabisa, tunaona hapa iko maeneo ya Soweto. King Cobra ni tajiri mkubwa ambaye hakuna tajiri ambaye yuko kama King Cobra hapa East Africa, hapa Congo hakuna, hapa China hakuna, hapa Ghana hakuna, Tanzania hakuna.
unawaza na naongea tena, utajiri ni kuamua, ila umaskini ndio kosa lako. Yaani wewe kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kosa lako ni kubwa unapokufa maskini, unapokufa huna kitu.
Yeye ndo wa kwanza. Nafikiri namuona katika nyumba ambayo anamiliki hapa, ni bonge la mjengo kabisa. Unaona hapa maisha yanavyokuwa, anakula bata, anaishi ambavyo anajisikia kwa sababu amechagua kuwa upande wa Lucifer.
Angalia katika Biblia, Mungu anasema kwamba pale Isaya 5 mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani. Yakobo Mungu alimwezesha akawa tajiri mkubwa, akawa namna hiyo.
Lucifer ndio kila kitu kwake. Lucifer ndio anampa pesa za majini.
Kwa nini wewe uteseke?
Muone alivyo nawili, anakula bata, anatoa kafara, anazingatia ibada.
Wewe ambao umekaa unajizila kwamba mimi nimeumbwa duniani niteseke, unakata tamaa.
Huyu ndio kiongozi, anaunganisha watu, anafanya wachungaji wanakuwa na nguvu za miujiza kama Pastor Ezekiel, kwa sababu yeye ndio amemuunganisha Pastor Ezekiel katika jumba hili.
Usijikate tamaa ya maisha. Kila siku unapokuwa naamka asubuhi, iwe ni siku mpya.
Ni kubwa, lakini lina majoka ndani, lina misukule ndani ambayo kuna maiti pia ziko ndani.
Angalia jinsi gani nitajikwamua. Usikate tamaa wala usije ukakaa ukavunjika.